Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen this time around. Bwana, hii inahusiana na issue nzima ya zile tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni kwamba moja kati ya wasanii wa Konde Music Worldwide ambaye alikuwa anasimamiwa na lebo hiyo kwa takriban miaka miwili sasa, anafahamika kwa jina la Country Boy kujitoa. Kuna watu wakasema kwamba baada ya Country Boy bwana, inasemekana kwamba za chini chini wasanii wawili tena ambao walitoka katika lebo nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Kings Music Record ambao ni KILLY pamoja na Cheed, na wenyewe pia wapo katika harakati au wako mbioni na wenyewe kujitoa katika lebo hiyo. Tunafahamu kwamba Country Boy alitoka lebo ya wakina Petit ambayo inafahamika kwa jina la Rooftop. Na this time around ni kwamba amejitoa katika lebo ya akaja Konde Gang and then akatoka Konde Gang. Sasa hivi inasemekana kwamba anarudi katika lebo ile ile ya Rooftop ambayo iko chini ya wakina Petit. Sasa this time around bwana ni kwamba kuna hii issue nyingine ambayo imezungumzwa hivi karibuni ambapo watu walikuwa wanadai kwamba na mtu ambaye alitangulia kabisa kusambaza hizo habari alikuwa ni Juma Lokole. Juma Lokole aliposti kwamba Country Boy anajitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang, and then baada ya Country Boy kujitoa wanajitoa pia wakina KILLY pamoja na Cheed. Sema sasa kitu ambacho kimesababisha kidogo mambo yasiende kama ilivyo ni kwamba Country Boy yeye amemaliza muda wake, kwa hiyo amejitoa kiroho safi, lakini kwa upande wa kina Cheed pamoja na KILLY kujitoa pale inakuwa kidogo wapo katika mtihani, kwa sababu inasemekana kwamba kuna gharama ambazo management iliingia gharama, inatakiwa kina KILLY pamoja na Cheed walipe. Sasa hiyo issue ya kulipa ndio kidogo inawapa kizuizi na kushindwa kujitoa. Hiyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole, lakini tumeona kwamba mtu ambaye amejitoa tokea Juma azungumze hayo yote ni Country Boy peke yake, lakini wakina Cheed pamoja na KILLY bado hawajajitoa katika lebo hiyo mpaka leo hii. Na kitu ambacho kimejitokeza leo sasa kimeshangaza hivi sasa hivi tu hapa hivi karibuni, punde si punde, kuna kitu kimejitokeza ambacho kimesababisha watu washangae sana. Kimesababisha watu washangae sana. Na hii bwana ni kwamba moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, na huyu hapa anafahamika kwa jina la KILLY. KILLY bwana ameshatoa ngoma nyingi tu pale akiwa yuko pale Konde Gang, tofauti na Cheed. Cheed yeye kidogo ngoma zake ambazo ametoa ni chache, na tunaona kidogo Cheed speed ambao watu wengi sana walikuwa wanaitegemea au wana expect kwamba atakuwa nayo, haiko vile kama watu walivyokuwa wanatarajia. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, katika swala zima la kuachia ma hit song, KILLY ameachia hit song kadhaa, ana ngoma kibao ambazo zinafanya vizuri, na pia vile vile ameshafanya kazi na Harmonize mara kadhaa, kitu ambacho kinamuonyesha kwamba Cheed ana potential tofauti, sorry, KILLY ana potential tofauti na Cheed. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba baada tu ya hizo tetesi kusambaa huko mitandaoni kwamba wakina KILLY na Cheed wanajitoa, kitu ambacho KILLY amekifanya cha kushangaza watu ni kwamba ndo kwanza ametangaza ujio wa video mpya kabisa ambayo inatoka siku ya kesho kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. Video inakwenda kwa jina la Ni Wewe, moja kati ya ngoma ambazo zilitrend sana, moja kati ya ngoma kali ambazo zinatoka kwake KILLY ambaye ameshawahi kushirikiana na Harmonize. Ni hiyo hapo video ya Ni Wewe ambayo inasemekana kwamba bwana inatoka kesho majira ya saa 4 asubuhi mapema kabisa. Ngoma itakuwa iko katika social platforms zote. So hii inaonyesha kwamba kuna uwezekano kwamba kitu ambacho alichokizungumzwa kina Juma Lokole kikawa ni cha uongo, kwa sababu iwapo kama wangekuwa wanatoka hawa vijana hii ngoma isingetoka. Sidhani kama ingetoka, lakini ndo kwanza labda pia vile vile inawezekana ikawa inaonyesha tu kama vile kwamba kuwa prove watu wrong kwamba vitu ambavyo wanavizungumza huko mitandaoni havina ukweli wowote. Konde Gang kama Konde Gang kama management imemwamuru au imeamua kwamba KILLY atoe kazi ambayo yuko na Harmonize, kuonyesha kwamba hali kwa upande wao bado ni shwari kabisa. So KILLY kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa mawili yaliyopita katika Insta story ameweka caption ambayo inasomeka kwamba KILLY featuring Harmonize, hashtag ni wewe, music video tomorrow saa 4 asubuhi. Ameandika hivyo KILLY kwamba kesho bwana anaachia ngoma ya video ambayo yuko ameshirikiana na Harmonize, ngoma inaitwa Ni Wewe. Sasa bwana tumesoma Hii habari tokea itoke au tokea KILLY afanye hivyo, ni kwamba ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana mitandaoni na page kibao zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano Nikki ameandika bwana, ndo namalizia malizia kufungasha ndo anamalizia malizia kufungasha vilago vyao, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Suma yeye bwana amekuja ameandika kwamba KILLY ametangaza kuachia video yake ya Ni Wewe featuring Harmonize siku ya kesho asubuhi. KILLY wa Konde Gang is Killy Konde Gang is the right place for you. Yani wakiwa anamaanisha kwamba KILLY pale Konde Gang ndio sehemu sahihi sana kwake. Kwa hiyo KILLY anatakiwa, huyu amemkumbusha tu kwamba KILLY kwa upande wa KILLY, sijui Chidi, lakini kwa upande wa KILLY Konde Gang pale ni sehemu sahihi sana kwake. Lakini sio KILLY tu peke yake, sio Suma peke yake, lakini pia vile vile page nyingine hapa zinazo trend Bongo ameandika kwamba na watu hawana time na mtu kusepa wao wako bize na kazi zao. Yani wakina KILLY hawana time na issue za habari za Country Boy kujitoa, wao wako bize na business nyingine za mziki pale pale Konde Gang. Karima Story naye bwana ameposti hiyo. Karima Story naye pia ameposti hiyo, alafu akaweka pale chini caption ambayo inasomeka kwamba bwana, haya wale haters wote wameaibika waliosema kwamba KILLY na Chidi wanaondoka Konde Gang, mtawaambia nini watu? Ni Wewe ngoma kali sana na inatoka video siku ya kesho. Ukiachana na hilo pia vile vile kuna page nyingine hapo ameandika kwa urefu zaidi, wakiwa wameandika kwamba bwana, huku hali ya sintofahamu ikizidi kuendelea kwenye record label ya Konde Gang, mwanamuziki kutoka lebo hiyo Official KILLY TZ ametangaza kuachia video yake mpya ya Ni Wewe aliyoshirikiana na bosi wake Harmonize TZ siku ya kesho saa 4 asubuhi. KILLY amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram siku moja baada ya taarifa za kumalizika kwa mkataba wa rapper ambaye alikuwa katika rekodi hiyo hiyo, record label hiyo hiyo ya Konde Gang, yani Country Wizzy, na rekodi ya Konde Gang, huku taarifa za chini chini zikiwa zimemtaja mwanamuziki KILLY na Chidi pia kuwa wapo katika sintofahamu na management hiyo, kwamba wako mbioni katika swala zima la kujitoa. So hizo ndo habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni, ambapo ni kitu ambacho kimewaacha watu katika sintofahamu. Watu wengi sana walikuwa nadhani kwamba wakina KILLY pamoja na Chidi na wenyewe pia wanajitoa, lakini inavyoonyesha ni kwamba wao ndo kwanza wanaendelea na business, wanaendelea ku release track kama kawaida, ngoma zinazidi kupanda hewani na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha kwamba kuna uwezekano kwamba Chidi na KILLY bwana, hizi tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba wanataka kujitoa zikawa za uongo au kuna lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo watu bado wako dilema, lakini hili swala tunalifuatilia kwa undani tuweze kujua kwamba je, ni kweli wakina Chidi pamoja na KILLY wanataka kujitoa au watajitoa au la. So kwa hiki ambacho kimetokea, hebu tuwekee maoni yako, wewe unahisi ni nini kinaendelea? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.